Ndipo Bwana kipindi kingine akanionyesha Roho wa Mungu, nikaona ananipeleka sehemu fulani. Ndipo nilipopelekwa nafasi hiyo, nikaona Roho wa Mungu ananifunulia hiyo fasi, akaniambia ya kwamba sikiliza sasa ambayo yako yanafanyika kwa hii nchi. Ndipo nilipotazama nikaona watu wako wanakimbia na watoto migongoni na vyombo kwenye vichwa. Nikaona wanakimbia kwa kujihifadhi na kujificha fasi fulani. Bwana akaniambia, unajua nchi hii ni nchi ya Congo ambayo nimependezwa nikuonyeshe mambo ambayo yako yanapitia kwa nchi hii ya Congo. Mara nikaja kuona wakati huo walipokuwa watu wanakimbia, wanapiga masasi, wanapigwa masasi. Hao waliokimbia wakijinusuru maisha yao wakakimbilia sehemu fulani. Ndipo Roho wa Mungu nikaona ananifunulia hiyo nafasi ambayo hao watu walikimbia. Kulikuwa mama mmoja alikuwa na watoto wawili. Ndipo watoto wale wadogo akawakumbatia kwa nguvu sana, na wengine wengi wakaweza kukaa mahali pale kwa kuweza kujificha ili masasi yasiwapate, maana ilikuwa ni nafasi ilionekana kama vile ni bondeni. Ndipo walipojificha kwenye lile bonde, Roho wa Mungu akanionyesha namna yanakwenda kupitika mambo katika nchi ya Congo. Mara nikaona malaika wa Mungu anashuka akiwa na upanga mrefu. Mara akashuka kwenye lile bonde. Alikuja na ruka kabisa yule malaika. Akashuka mahali wale watu walikuwa wanajifichia kwa lile bonde. Akakaa katikati ya wale watu waliojificha pale. Lakini masasi yalikuwa yanapigwa. Mara nikasikia sauti naanza kusema kama mtu mwenyewe anatabiri. Hiyo sauti ilikuwa inatoka kubwa ndefu sana kwa huyo upande, kwa huyo malaika. Ndipo alipokuja sauti hiyo ilipokuja ikasema, mimi Bwana nimesikia kilio cha wana wa Congo, nami nimeshuka mimi mwenyewe Bwana wa majeshi ili kupigana na hawa ambao ni adui wa nchi ya Congo. Hiyo sauti kasema hivyo kwamba Bwana amesikia kilio cha wana wa Congo, naye anakuja kupigana. Yeye mwenyewe hajatuma mtu mwingine. Bwana wa majeshi anashuka yeye mwenyewe ili aje kupigana na adui wa nchi ya Congo. Mara nikaona Roho wa Mungu akanifunua macho, akaniambia, tazama hapa, tazama hao ambao wanakuja. Nilipoinua macho yangu kutazama, nikaona wababa watatu. Roho wa Mungu akaniambia, unawaona hawa, unawajua? Nikasema sijawatambua vizuri. Akaniambia, hawa ndio adui wa Congo, hawa ndio adui wanaopiga nchi ya Congo na wana wa Congo kuangamiza. Hawa ndio wamesababisha mimi nikuje mwenyewe kupigana nao. Nao walikuwa ni wanaume weusi sana, walikuwa warefu kidogo, weusi sana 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 tena sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa Mungu, tusimzoee Mungu. Wana wa Mungu, Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki, hakika nakuambia. Usiseme eti mimi nimemtumikia Mungu kwa miaka mingi, tulishajuana na Mungu, hata nitafanya ubaya hakuna shida. Ninakwambia hapo unajidanganya, utagonga beto. Mara Bwana akanifunulia hao watu, Roho wa Mungu akazungumza nami akaniambia, unaona, subiri sasa uone kitu ambacho watakachokifanya. Maana mimi Mungu nimeona ushupavu wa mioyo ya hawa watu, na nimeona hali ya ugumu wa mioyo ya hawa watu. Mimi Mungu nimeona hali ya mwanadamu namna imezidi kuwa mbaya, lakini hataki kubadilika. Sasa nataka uyaone haya, maana mimi Mungu nimeshayaona kwa muda mrefu sana. Mwanadamu huyu amekuwa na roho chafu ngumu ambayo haitaki hata kumrudilia Mungu.
Angalia sasa, hiki kiburi cha hawa watu ndicho kinanifanya mimi Mungu kuja nipambane nao. Sasa wewe mwanadamu utapambana na muumba wako? Basi Bwana kaniambia, nimeona jeuri kubwa ndani ya hawa watu. Watu hawa wana jeuri kubwa mno mno. Watu hawa wana kiburi kubwa mno ndani yao. Watu hawa wana hali ya ugumu wa moyo ajabu sana. Sasa mimi sitaki kubishana na mwanadamu. Sitaki mwenye jeuri ya namna hii. Mtu akifanya jeuri ya kupita kipimo, mimi mwenyewe sasa ninakuja nipambane naye ili nione lile jeuri lake mahali litamfikisha. Bwana kaniambia, ndiyo maana nimeshuka mimi mwenyewe, maana nimetazama watu hawa wana jeuri la kupita kipimo. Bwana kaniambia, tazama jeuri lao ambalo na mimi nimeliona wakilifanya kwa makusudi na kwa kiburi cha kupita asilia ya mwanadamu. Hii ni asilia ya shetani ambaye imewavamia hawa watu. Bwana mara kanionyesha, tazama namna wanakuja sasa wafanye. Wale wanaume walikuwa na bunduki, wakaja wakaona lile kundi la watu ambao walijificha kwenye bonde lile. Wakatikiza vichwa vyao, wakaelekea kwa lile bonde, wakatazama, wakasema, mmoja wao wakasema, waliposimama, mmoja wao akasema, hawa wote wakiwa wamekunja nyuso zao kwa kiburi kingi sana na jeuri la shetani, wakasema, hawa wote tunakwenda kuwaangamiza kwa masasi. Mwenzake akamwambia, hapana, tusiwaangamize kwa masasi, ni afadhali tukawachinja tuwachune. Bwana kaniambia, unaona jeuri la mwanadamu? Unaona ubaya na ushetani ambao umemkabili mwanadamu? Mimi Bwana nimeona tangu hapo muda mwingi nimeyaona haya wakiyatenda kwa moyo, yani wa kujitolea, wa mauaji na maangamivu. Yani ni kuanzia ubaya umeanzia kwenye vichwa vyao hadi kwenye miguu yao. Yani wana jeuri, wana dharau lile la kutoka chini ya roho ambayo Bwana amenionyesha. Nikaona hiyo jeuri yao na dharau zao na ugumu wa mioyo yao ni kama vile sumu ya nyoka au kuzidi sumu ya nyoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yalinitisha, yalinishangaza mambo hayo. Bwana naona kila mwanadamu. Bwana najua kila ubovu wa mwanadamu na uwezo wa mwanadamu. Bwana najua kila roho ya kila mtu. Anajua ubaya wa kila mtu. Anajua na uzuri na kujitahidi kwa kila mtu. Mara Bwana akaniambia, hawa hawawezi kuonywa na mtu yeyote ili waweze kurudia. Wala hawawezi kuambiwa na mtu awaye yeyote wajirudi emo. Maana wamekaribisha, wamefungua moyo wao na akili zao na nguvu zao kumtumikia shetani na kumtukuza kwa hali ya ubaya huyu shetani. Mara Bwana akanionyesha, tazama sasa wanalolifanya. Umesikia wamesema nini? Na kanyaro ya mingi sana kwamba watawaua, watawachuna wale watu. Kisha yule mtu aliyekuwa na watoto wawili akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Akasema, mbona hawa wanasema kwa jeuri na dharau? Wao hawaoni huyu malaika ambaye anatusimamia hapa? Maana yule malaika alikuwa anasimama katikati ya lile kundi. Sasa wao hawawezi kuogopa huyu malaika ili waweze kutuacha. Ndipo sauti kaniambia, unaona, wanasema kwamba watawachuna wawachinje kama ng'ombe, lakini angalia sasa yatakayofanyika, chunguza vizuri. Ndipo niliangalia mara moja, yule mwingine mwanaume akasema, eti sasa mimi na waangalia hawa watu ambao wako hapa kwenye bonde hili, hawataki kukimbia, hawataki hata kutikisika, sijui ni nini. Mara Bwana kaniambia hawanioni, hawaoni huyu malaika ambaye yuko katikati ya hawa watu ambao wako hapa kwenye hili bonde. Ndiyo maana wako wanasema kwa jehuri hilo, hata kama wataniona, hata kama wataona huyu malaika, watafanya tu hili jeuri, kuonyesha jeuri la hawa watu. Mara nikasema sasa watakuwa watu wa namna gani hawa ambao hawawezi kumwogopa hata malaika wa Mungu? Ndipo yule malaika alifanya mkono huu hivi, akapunga mkono kidogo, akawatoa ule upofu uliokuwa kwa macho yao. Ndipo wakafunguliwa macho, wakasema wakaona yule malaika. Cha ajabu, hata kama waliwatoa ile kitu ambayo iliweza kusababisha wasione yule malaika, waone wale watu tu kwa lile bonde. Walipomwona yule malaika, mmoja akapita na anasema eti huyu sasa naye ambaye anavaa kanzu nyeupe ni nani? Eti naona kama vile ni kamalaika. Jesus. Mwingine akapita anasema karase, karase. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine akasema hapana, umupige tu kwa kisu, mchome kisu, sababu anakuja sasa kujionyesha kama yeye ndiye anakuja kuwapigania na kuwakomboa hawa watu ambao wamejificha kwa hili bonde, kwamba hatutawaona na tumeshawaona. Anataka sasa kutuintimidate kwamba yeye ndiye atakwenda kuwapigania na kuwashindia. Mpige, mpige kwa kisu. Atashitua na nini huyu malaika? Mwenzake akasema hapana, karase, kapiga risasi. Jesus, Jesus tuhurumie. Kuna watu wamefunga mioyo yao mpaka na shetani anawaangalia naye anawashangaa, anasema wow, kumbe kuna vyombo vyake ambavyo kabisa viko vinamtumikia na kumuovertake shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo yule mwanaume watatu akasema eti kwa kuonyesha huyu malaika sasa kwamba hawezi kututishia, hawezi kutuintimidate, kwamba atatuweza na haya masasi tunayo. Tunataka sasa tusimpige masasi kama vile tungewapiga hawa watu masasi mbele ya macho yake. Tunataka tumchune yeye mwenyewe mbele ya hawa watu, tumchune na kisu, tumchomeke visu. Bwana kaniambia, unaona moyo mgumu, unaona ugumu na ushupavu na jeuri la mwanadamu mahali limemfikia. Unaona ugumu wa moyo mahali umefikia, unaona level, unaona kiwango cha ugumu wa moyo mahali umefikia. Unaona utendaji wa ufisadi wa mwanadamu ulio mbaya mahali umefikia. Unaona hicho kiwango mpaka wanathubutu kusema kwamba na malaika wamchome visu, kwamba hawezi hata kuwashawishi, hawezi kuwaintimidate, hawezi hata kuwashtua kitu, maana wanaaminia bunduki zao na visu vyao. Sasa hiki ndicho kimenishusha mimi Mungu, nije sasa nipambane nao ili mradi nimalize jeuri la shetani ndani ya mwanadamu, kujiinua na kujikuza kwa shetani ndani ya mwanadamu. Mpaka na shetani naye anasema kabisa, hawa watu wana mioyo migumu kabisa, wanajitolea kwa ubaya, kwa roho na akili zao na mwili wao kwa kutenda ubaya. Bwana Yesu atusamehe sana. Ndipo hapo Bwana kaniambia, unaona hiki ndicho kimenisababisha mimi mwenyewe nishuke, maana nimeangalia mioyo ya watu hawa, hakuna naweza kuwarudisha tena, hakuna hata ambaye anaweza kuwabadilishia muonekano wao wa ndani wa jeuri na kiburi. Bwana tusaidie. Mimi mwenyewe nimeshuka nipambane na adui wa Kongo. Mara Bwana akanionyesha, tazama sasa kitu ambacho kinakwenda kutendeka. Yule malaika mara moja kwa kutaka kufanya kazi akaruka, akaruka, akaanza kuzunguruka wale watu, akaanza kuwazunguka wale watu ambao walikuwa wamebunda kwenye ile bonde. Akaanza kuwazunguruka kwa kuruka, akaanza kuwazunguruka wale watu kwa kuruka kwa mabawa yake. Mara wale wajeshi wakasema, Sasa wewe unasubiria nini? Unashangaa nini? Mpige masasi. Mwingine akasema nimekukataza usimpige masasi, tumuue kwa kisu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo mara moja yule malaika akaegesha akashuka ndani katikati ya wale watu. Akasema, umeona jeuri la mwanadamu mahali limefika? Umeona ubaya na ugumu na ubabe wa mwanadamu mahali umefika kwa uuaji? Hata hawaniogopi mimi Mungu muumba wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara Bwana akasema, mimi mwenyewe ninashuka nipigane, nipambane na adui wa wana wa Kongo. Mara Bwana akanionyesha hilo jambo, giza atakwenda kupambana nao. Mara yule malaika kapunga mkono, upofu tena ukawarudilia, hawakumuona. Wakaanza kuchekelea kwa kudhihaki kwamba amewaogopa, ameshakimbia, anawaacha wale watu, kwamba malaika amewaogopa wao na silaha zao na ugumu wao na ukaidi wao na vifaa vyao. Malaika ameamua kuwakimbia, ameogopa, amewaogopa. Ndio maana hawamuoni tena akizunguka katika lile kundi la wale watu ambao wamejificha kwenye bonde lile. Ndipo Bwana akaniambia, unaona? Unaona ugumu wa moyo wa mwanadamu? Unaona ukaidi wa moyo wa mwanadamu mahali umefikia? Kiwango kikubwa sana. Ndipo hawakumuona tena yule malaika, lakini alikuwa ndani ya wale watu. Na nikaona kwamba hawakuwaua wale watu, maana walikuwa kama vile wamegandishwa, lakini jehuri ni lile lile. Bwana akaniambia, mimi mwenyewe nimeshuka. Hataki wa kumsaidia. Mungu hataki wa kumsaidia, yeye mwenyewe ameshuka ili apambane na adui wa Kongo. Mara Bwana hilo likapita. Pindi kingine Bwana kanionyesha, umemuona huyu ambaye ninamuandaa, huyu ni Daudi ambaye atampiga huyu Goliati ambaye amezama kwa nchi ya Kongo. Mara nikaona Bwana akanionyesha yule Daudi akamkata mara moja kichwa cha Goliati. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu adui ninakuhakikishia Bwana, hapa karibuni tu Bwana atamkata kichwa. Bwana atamkata huyu adui ambaye ameonekana kwa mfano wa Goliati, namna alivyoliinukia taifa la Mungu Israeli, akawatukana, akatukana na Mungu wao. Ndiyo mfano huu yanafanana na haya ambayo Bwana alinionyesha kipindi hicho. Ndipo sasa wakati mnajua habari za Goliati, namna alivyojiinua kwa moyo mzito, yani kwa ubabe, kwa hasira, kwa kujiaminia, kwa jehuri, kwa kiburi cha uzima. Lakini mtoto mdogo Daudi alimkata kichwa kwa uwezo wa nguvu ya Mungu. Mungu anaona mahali wenzetu roho zao zinaelekea. Mungu ameona mahali kiburi cha mwanadamu mahali kimefikia. Acha ushupavu wa shingo mwanadamu. Nikaona huyo Goliati, Daudi amemkata kichwa. Punde Bwana kanionyesha hapa juzi juzi tu, Bwana kaniambia, tazama, angalia, hili ndilo litawatuma watu wengi kuangamia. Nikasema, Bwana, ni nini hii? Roho wa Mungu akanifunulia jambo, akaniambia, unaona hapa hawa watu, hili taifa ambalo lina moyo wa ushupavu, ambalo ni taifa lina jehuri ya ajabu. Angalia, wanakwenda kuona watu wakiniabudu mimi Mungu kwa kanisa, lakini sasa wao wanapanga mpango, wanasema okay, twendeni tukawaangamize hawa watu ambao wako wanalitukuza jina la Mungu. Maana wamejiambia wao wenyewe kwa nafsi zao kwamba yawezekana hawa watu ambao wanaenda kufanya mkutano ili wafanye maombi, wakutanane na Mungu, wazungumuze na Mungu, Mungu anaweza kuwafunulia jambo fulani kwa ajili ya ugumu wao. Mwanadamu anafanya jambo ambalo litamhukumu mwenyewe.
Jambo ambalo analijua yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Hilo ndilo litawaangamiza watu wengi. Halafu Roho wa Mungu akanifunulia kwamba angalia, walijipanga, wakasimulia, wakaongea, wakapatana, wakasema tuende tuwaangamize hawa watu ambao wameenda mbele za Mungu kuomba na kufanya mkutano wa kuweza kulitukuza jina la Mungu, ili Mungu wao asije akawaambia siri yetu ambayo tumekwisha kupanga. Mwanadamu anajua kwamba hiki ninakwenda kukifanya ni kibaya na anakifanya kweli kweli. Na wao wakaenda wakaelekea kuangamiza wale watu ambao walikuwa kwa kanisa kwa mkutano. Bwana akaniambia, unaona, hili ndilo litawamaliza watu. Mtu anajua hiki ambacho anakwenda kukitenda ni kibaya na kweli anakitimiza na anaenda kukitenda. Hiyo inamhukumu direct. Acha dhambi ya makusudi. Kuna watu wamemzoea Mungu. Kama Mungu aliweza kuwapitia kipindi fulani, wakazoea ile lugha ya Roho Mtakatifu wakaiweka ndani majoki na michezo. Hiyo haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mungu hayako ya kuchezesha. Mungu ni wa kuheshimiwa. Ikiwa kama presence ya Mungu inayeyusha milima, milima inayeyuka mbele ya presence ya Mungu. Sasa wewe mwanadamu, unaona kweli unaweza kumtisha muumbaji wako? Utajaza wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.